Haya kaka,
Unasemaje bro?
niko salama kabisa, labda we?
Hey, asante kwa kunileta Ruaka. Unajua nasikianga Ruaka kuna kuanga na vitu fiti fiti. Na ni ukweli kuna ma buildings, infrastructure iko sawa. Eh?
Unajua acha tu ije.
It's good. Wale watu wanaishi Ruaka wanasikia poa manzi.
Eh.
Mpaka mtu wa groceries amevaa nini? Booty shorts. Ah. It's a nice place to live. It's a nice place to live. How have you been?
I've been good, I've been good.
Mm-hmm.
Yes.
How is working from home taking you?
We, inanikimbiza bana.
Mm-hmm.
Ai, unajua Kenya watu hawajua, unajua Kenya watu hawajuangi about working from home is that you end up working more hours than ukiwork from office.
Unafinya laptop, unalamba Blue Band. Mm-hmm.
Unajua ukiingia ofisi kama unaingianga 8:39, unaanza kufanya kazi 9:30.
Working from home kuna lunch break.
Mtu hustukia ni saa 11 hujakula lunch, ulisahau ati kulikuwa na kitu kaa lunch break.
Unfortunately.
So kuna very big discrepancy, kuna very big difference. You end up working so much more,
Do you know,
which is not a bad thing, but it's also
it is a good thing if the company is yours. But do you know, in this life ya, acha tuiseme ya Nairobi, now tumeongeza kwa list the people that we fear most. Okay? The people that we fear ni wale watu wanatengeneza mabibi na madem zetu kucha.
Kwa nini?
One. Mtu wa pili ni mtu wake wa nduthi.
Uh-huh.
Okay? Namba tatu ni rafiki yake wa working from home.
Kwa nini?
Huu ni mtu mwenye ako home na we, hapana, watu waende ofisi.
Kwa nini?
Hapana, we fear you guys.
Eh.
Watu wa working from home.
Si mtu anafanya, anakaa kwa nyumba yake anafanya kazi.
You can demolish on our behalf.
No, cheki.
Huh?
Muache tafadhali kuwekelea watu. Kwani no.
Huh? Una imagine Aleki ati ni nail tech. Is that possible? Ah, no. Mimi
Kuna dem fulani beshte yangu alini message juzi. Nilituma, niliona sijui nilikutumia ile meme, "If your friends can't put you in a relationship, sue them."
Sue them, eh.
Nilitumia watu kadhaa hiyo stuff, nikawaambia nitawasue. A friend of mine akasema, "Eh, pia nitakusue. Huyo Aleki mnashindanga mkitaja, si uni connect na yeye."
Madam, Aleki atafanya umeze mara moja mara mbili. Sawa? Please avoid. Avoid that man.
Achana na mambo ya Aleki.
Avoid that man.
Eh.
Anyway, leo nimekuja kukupatia warning.
Ehe.
Na si wewe peke yako.
Ehe. Eh.
Everybody who listens to us. Eh?
Ehe.
Now, story ya leo itakuwa very brief.
Mhm.
Huyu jamaa anataka kwenda kuona game ya Arsenal. Anyway, so a friend of mine alinipigia story very dangerous.
Eh.
Aliniambia he was chilling with some of his friends na story kaanza. So the story is, one Saturday evening, one of the friends akasema walienda Dunda.
Mhm. Mhm.
Alipanga outing, wakaingia one club side za Kilimani.
Mhm. Mhm.
So walikuwa na best yake, walikuwa wameenda kuangalia shamba side za Kenyatta Road.
Mhm.
So wakiwa na best yake, wakasema, hey, juu tumemaliza errands zetu 5 p.m., tuingie hapo Green Spot tupige nyama polite, tupige bia mbili. Bia mbili is a lie, it's a myth. Hakuna, then mtaingia 6 a.m. the next day.
Mhm.
Wakaingia Green Spot, wakakula pork yao safi, wakakula nyama yao poa. Wakiwa hapo wakasema, hey, sasa tushamaliza nyama na Green Spot si place tunaweza kuja kudunda. Si tuingie maeneo zetu Kilimani.
Mhm.
Haya, huyu jamaa akamwambia, lakini unajua hatuwezi ingia peke yetu, acha niongee na Stacy.
Mhm.
Let me just call her Stacy.
Mhm.
Acha niongee na Stacy.
Mhm.
Stacy naye anakuanga ready.
Mm.
Eh? Anakuanga ready to be informed.
Mm.
Dunda.
Yeye anakuanga akishindwa, when will the call come in?
Yes. So Stacy ni side bae wa the guy that is orchestrating, mwenye anapanga hii kitu. Okay?
Okay.
Haya, kitu ikapangwa,
Side B.
side bae. Siku hizi side chick ni outdated, ni side bae.
All right. All right. All right.
Sasa kitu ikapangwa na kwa upesi. The guys wakaingia gari, ilikuwa hapo car wash, imepigwa ni dashboard spray. Unaona, wakati mnapanga kupatana na wanawake, hiyo ndio siku mpaka dashboard spray mnapuliza.
Right?
Ehe.
Ikapakwa za majamaa wakashika Thika Road, wakapasua, wakaingia Kilimani. Ya Kilimani wakaingia kwa club, wakaitisha mtungi yao kama kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Don Julio yao ikakuja polite, ikakuja na wale wasichana wa kudance, ikaekelewa.
Mhm.
Simu ikapigwa, "Ah babe, I'm here, come pay for the Uber." Sawa. Best huyu jamaa akatoka akalipa Uber, wakaingia na mtoto. Ah, mtoto stima bro.
Mhm. Mhm.
Mtoto amenyooka nyoo.
Mhm. Mm.
Wakaingia wakaketi kidogo kidogo, simu ya udem ikalia. "Let me go pick up my friend." Ah, best ya huyu jamaa akajua leo mmenipanga. Mmeniletea hata mimi mtu ukaa na yeye.
Ehe.
Long story short, dem akakaa wakachill. Pia udem, best ya udem alikuwa anakaa vizuri. Alright?
Okay. Okay.
Sasa wamekaa pale, Don Julio imekelewa hapo.
Mhm.
Huyu msee mwingine anapigaga whisky, akaitisha Black Label yake.
Mhm. Mhm.
Ah, sherehe inachukua, unaelewa?
Mhm.
Wanaimba, wanaimba zenzele, wanatana, wanagongana, vitu sherehe imepika, unaelewa?
Mhm. Imechukua.
Aya, kafika mahali sasa huu beste huu boy ameanza kuget cozy na huu beste huu dem.
Okay.
Unaona hapo sasa I think walikuwa wanaulizana zile vitu watu wanaulizana kwa club, okay?
Mhm.
Wana vibe pole pole, wanacheka, wana cheers nini nini.
Mhm.
Ah, huu beste sasa huu mwenye alitengeneza hii sherehe akaambia huyu dem, ni kama jamaa amepata kitu.
Mm. Mhm.
Sawa. Si dunda ikaisha.
Mhm.
Kila mtu akaingia masehemu zake. Huyu jamaa akachukua Uber na alienda na huyu dem.
Mhm.
Okay, huyu msee na dem yake, so wakaenda.
Mm.
Na walikaa for a while before waonane.
Mm.
Hata they didn't like ati catch up nini. So one day, birthday ya huyu dem, huu side bay, birthday ya huyu dem, huyu jamaa akasema, acha nimpeleke malap, alafu later on tutaingia club.
Mm. Mm.
So jamaa akampeleka Karirana. Wakiwa reverse hivi wa katikati ya majani chai, wakaanza kuongea.
Ehe.
So ndio nini, ndio ube boys akauliza udem, akaambia udem u side bay wake akamwambia, by the way unajua, acha tumuite Jeff. By the way unajua Jeff? Jeff ni kama wali kick off na ule dem.
Mhm.
Ni kama inaenda poa. Vile vitu zinaenda fiti, vile vitu zinaendelea, at least amepata dem wa maana. Side bay hajashtukanga. Side bay was shocked.
Okay.
Akaweka ile sura za that chick was shocked bro.
Mm.
Huyu jamaa kwa zile za unashtuka kwani wewe unadai best yangu nini? Kwani hutaki aendelee poa? Kwani you want him?
What's happening?
Akamwambia, let me tell you, alcohol is a bitch. Alcohol is a bad thing.
Okay.
Okay? Jamaa akamwambia, what do you mean? Akamwambia, because tulipatana siku ya sherehe, I think tuli overdo hata nilisahau kukuambia kitu ya maana sana, very important detail yenye ulikuwa unafaa kuambia best yako. Akamwambia huyu jamaa, of course the first thing that came to mind is, kwani ameolewa? Kwani ako na mtoto?
Mhm.
And you know the basic things. Akamwambia, none of that by the way. So what I'm about to tell you, you're either going to hate me ama utaniacha tu hapa ama tutaachana. Akamwambia, kwani ni nini? Ama kwani you guys have nini? Kwani pia nyinyi mnajuana kutoka kitambo, are you guys dating? Akamwambia hapana. Akamwambia hata twende pale nje, twende atoke hata nje. Kutoka nje buti ikafunguliwa, akakalia buti. Huyu dem akaambia huyu best yake, I forgot to tell you that that friend of mine amekuwa HIV positive for around 4 years. Okay?
What the?
Alipatanga ukedi tukiwa kampo second year. So when I came with her, sikukuja naye na intentions ati ni hook up best yako, but because me I thought that watapiga tu sherehe tuende home ni nini, but now that umenipatia update that they are an item, imenishtua. Jamaa alimwambia amka, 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 ingia kwa gari. Kapigia best yake akamwambia ni aje, nini, uko wapi? Ah, niko kijana hata nimetulia. Ha, jamaa hajafinya gari, ndio hao wameteremka, wamekimbia. Huyu jamaa anaishi Ruaka. Wamefika Ruaka, ameingia kwa huyu boys akamwambia, mimi by the way nataka kukucheki. Manze kuna kitu inanisumbua. Okay? Jamaa sasa mwenye ako na huyu dem mwenye who is HIV positive akamwambia huyu boys akamwambia ni nini, sitoke hapo nje tuongee. So huyu boy akamwambia, so he took it up upon him kuona vile wanaweza enda wapimwe, but hataki kumwambia directly.
Demu yake ako wapi sasa?
Dem yake yuko kwa nyumba. Simeonana na huyu best yake. Si they are friends.
Eh, eh.
Hajamwambia shit, yeye bado ako amefreeze. Yeye bado she is shocked and ana feel like it's her fault. Okay? Yeye ametulia.
Jamaa akaita best yake akamwambia, "Hey, my unajua niliblunder mazee. Kuna miezi kadhaa mazee, kuna wiki kadhaa mazee niliendanga nikapatana na dem fulani na si unajua kawaida yetu, bro."
So who is telling who?
Now the
The guy mwenye amekuja kwa boys na dem yake mwenye anajua what's happening anaanza kushow uboyshte yake that aliblanda.
kwa boys mwenye anajua what's happening. Yes, that aliblanda some time back na amekuwa akifeel some type of way, na because you're my best friend, nataka unipeleke nipimwe haraka haraka.
Ehe.
By the time hawa mademu amalize kupika, tuko tumerudi. Zip! Akaingia kwa clinic fulani hapo Ruaka. Jamaa akapimwa, akaonekana ako easy, ako sawa. Akamwambia, "Bedhe, hata wewe zile vitu tunafanyanga, naona utry." Jamaa akamwambia, "Ha bro, mimi niko sawa, hata sikumbuki mara ya mwisho nilikuwa na homa, mimi niko cho hapa. Bedhe, jaribu, you never know." Akamwambia ni sawa. Jamaa hajapimangwa. Jamaa kupimwa hivi, wewe, VAR inafaa i review tena. The guy alipatikana kona kitu. So my friends, ladies and gentlemen, Durex iko Quickmart na Naivas in 24 hours. Usijiue, make sure umenunua. Protect yourself. Hapa nje ni kunoma. Na hata mimi nilipewa story kwanza nikastuka, niko zile za we yenyewe vile hapa nje mimi naona wazee wameleta tu madem kwa club, vop inachukua tena, ikifika ni kwenda home kila mtu anachomoka hivi. So guys, protect yourself. But hii mambo ya kuhookiwa up, itisha brief, sawa? Itisha brief, upewe the entire brief, uambie kama huyu dem anamkanga usiku anaanza kupiga nduru, kama uchali kwao wanakimbianga usiku, wanamkanga wanapiga lap, night runners, kama kwao wanarogananga, kama kuna familia, just ask for the entire brief. Na hata ukipewa hiyo brief, protect yourself. Hapa nje ni noma. Hapa nje watu wanakojoa strings. People are urinating strings.
Unafanya nicheke na I don't think nishaipewa story.
Watu wanakojoa uzi. Leo
Sijai react hivi, bro. Like, what the
nimekuja kuwastua. Leo nimekuja kuwastua na kuwaambia mjichunge. Si kila saa hapa psych. Alright? So now that guy is in a bit of depression type of state cause ako zile za what the F, man. Yaani njaa tu imenifanya maisha yangu imechange.
yo.
Okay? So, acha nikwambie kitu funny. Let me tell you one thing that is very crazy. Wali decide, let's just continue. May happen, may happen. And they are together still. Yeah. They're together. They love each other. Najua uko zile za najua uko zile za wewe ni uliniambukiza.
That's problematic.
Sasa
Na alikuwa anajua, because if the friend knew, she knew.
hamta love is a beautiful thing.
No, when it first happened, the guy is not blameless, definitely, but the girl knew that she was positive and she just decided to, actually that's a suable offense.
Yes.
You can sue somebody for that
All right.
if they knowingly, like infecting someone knowingly it's legally, it's an offense.
Maybe. But I would counter that. You don't know this person very well. You need to protect yourself.
I agree. The guy is completely part of the problem.
Ulimchukua, umemchukua, ulimchukua, ulimchukua ukampeleka kwako.
He completely needs to take some of the blame.
Yes.
But the fact that the babe knew and she didn't disclose it and she didn't, it's still a suable offense.
At the end of the day, my brother,
I completely agree. Both of them are to blame.
at the end of the day, at the end of the day, mulipiga Black Label, mkaongezea shots za Yega, mkaongezea za Osekwevo. Huyu jamaa ako amebakisha a thin line azime. Unataka kuniambia akifika kejani na huyu dem ataanza kukumbuka ati yo Bro, alimuwekelea kwa kitchen counter na mambo ikaendelea, and then ndio hii. Okay? What you're saying is right. Sawa. But before tufike mahali pa kusue each other, what is the first thing people should do?
Protect yourself.
Exactly. It's that simple. Eh? Siku hizi supermarket ni 24 hours. Wewe ingia jipange bro. Na usiogope.
Ile inanikumbusha ile wimbo ya Longombas, vuta pumzi.
Huh?
We, vuta pumzi.
Exactly. Wewe hapa noma. Sawa?
He?
Na uitishange brief. Hii mambo ya kuukiwa hapo na mtu mmepata naye usiku tena unataka kupeleka kwako. Hapana. Itisha brief upewe.
That's the one thing I've never understood. You just meet somebody and you go home with them.
Yeah, it happens bro. Bro, it happens.
Like the same night?
Yeah, hata not the same night, the same morning, because mmepatana saa 6. It's not the same night. Mmepatana 12:30, mnatoka club 5. It's the same morning. Ukiweka night nafanya inakaa mrefu. Alafu unajua siku hizi kuna a lot of options, kuna magari, kuna BNBs. Naomba tukiongea about co-curricular activities, unaona? Kuna magari nini, so it is what it is. That hapo ndo dunia iko. That is where the world is, all right? So protect yourself, sawa? Na watu wa protection wakiona hii kitu, tupatie kazi, tuta advertise. Sisi nao ku advertise, tuta advertise.
Ah, ndio sasa.
Tutatengeneza activation za si za kawaida. Unaona vile unakuanga na, unaona vile unaanga watu wa tent kwa club. Sisi tuko na tent yetu ya mabidhaa. Oya, unaenda wapi wewe? Kuja, unapangwa sita ria.
Chukua goroboshta.
Unachukua koroboshta. Chukua dania uende home. You go and garnish.
We, aya, aya.
You go and garnish. Sawa bro?
Sawa sawa.
Alafu guys, gari imefika mahali sasa isukumwe. Tuko 47,000 followers.
Manze tufikishe 100K.
Manze.
Okay, tuanze na 50
Tuanze na 50K.
and then tufike 100. Si ndio guys?
Yes. Alafu kuna mse alinitafuta nikasema I'm going to say it here.
Thank you.
Kuna mtu aliniambia he would want to advertise biashara yake through us. So if you are in that position, just DM us. Tunapanga hizo details tuone vile tunaweza saidiana. Hii platform ni yetu si wote.
Yes.
Sawa, protect yourself. Aleki, wewe kwanza nakuletea box. Kuna tabia mbaya sana huku.